Touch your neighbor, say you have one father.
Guza jirani yako umwambie uko na baba mmoja.
Tell your neighbor one more time, you have one biological father.
Guza jirani yako umwambie kwamba uko na baba mmoja tu mzazi.
And please, the Bible says, love him, honor him.
Na huyu baba, Biblia inasema kwamba mpende, mheshimu. Ni majibu ya baba.
Whether you saw him or you never saw him, you are a product of one father, not two.
Uwe ulimuona ama hukumuona, wewe ni majibu ya huyo baba, si wawili.
And please, for those that still have parents,
Na kwa wale ambao bado wako na wazazi, Biblia inasema
the Bible says, Ephesians chapter 6 verse 1,
Waefeso mlango wa 6 mstari wa 1,
obey your parents in the Lord, for this is right.
watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Obey your parents, obey your parents, because this is right.
Watii wazazi wenu, kwa maana hii ndiyo haki.
Verse 2, the Bible says, honor your father.
Mstari wa 2 Biblia inasema waheshimu baba yako.
It's just being broken down. Verse 1 is just being broken down. Honor your father. If you didn't understand what parents mean now, the parents mean father and mother.
Kama haukuelewa mzazi inamaanisha nini, mzazi inamaanisha baba na mama.
So, honor your father and your mother, which is the first commandment with a promise.
Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
And listen to the promise. So that it may be well with you and that you may live long on the earth.
Upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
When you honor your father and your mother,
Wakati unamheshimu baba yako na mama yako, mambo mawili yatatendeka.
two things will happen. Number one, you'll do well.
Ya kwanza, utafanya vema.
Number two, you live long.
Ya pili, utaishi siku mingi.
There are people who are presently not doing well because they don't honor their parents.
Kuna watu ambao sasa hivi hawafanyi vema kwa sababu hawaheshimu wazazi wao. Heshimu wazazi wako.
You are so learned, you are so busy, you have nothing to do with your father and your mother because you are more educated than them.
Najua kuna wengine wenu kwa sababu mmesoma sana, kwa sababu mnafanya kazi vema, hamwaheshimu wazazi wenu.
Touch your neighbor, say honor them.
Guza jirani yako uambie kwamba waheshimu.
Touch your neighbor, say honor them.
Guza jirani umwambie waheshimu.
Out of the 10 Commandments, one of them is about honoring your parents.
Kati ya zile amri 10 za Mungu, baadhi yake ni kwamba uwaheshimu wazazi wako.
Those who don't have parents, they will tell you, if I had another opportunity to be with my father and my mother, I would